Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lipo mbele yetu.
Taarifa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Lusinde.
Mwenyekiti, nataka kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kwa Mheshimiwa mbunge rafiki yangu Lusinde kusema kwamba jambo hili liendelee kusubiri mpaka wakati mwingine, kwa maana ya kufuata ratiba mpaka Novemba, ili hali mnajua upepo ulioko nje wa Tanzania wamekerwa na hatua hii ya ufisadi uliokithiri. Kwa kitendo chochote cha kuchelewesha uchukuaji wa hatua dhidi ya wahusika wa ufisadi huu wa matrilioni ya mabilioni ya fedha, na bila bunge lako kuchukua hatua ya kuunda kamati teule au kufanya maamuzi kwa ripoti iliyokamilika, ni kuchelewesha kutoa haki kwa Watanzania, na huko ni kufifisha jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyofanya kukusanya fedha, na kwamba hata hasira yake bunge hili litakuwa halijamtendea haki Samia, litakuwa halijawatendea haki wa Tanzania kama mtachukua hatua sasa.
Mheshimiwa Lusinde, unaipokea hiyo taarifa?
Mimi sipokee taarifa kwa sababu taarifa huyu anachangia kwenye hotuba yangu mimi. Nilichosema tufuate taratibu. Taratibu ni taratibu. Tumejipangia taratibu na sheria zimepangwa. Jamani, kuku anatotoa baada ya siku 21. Sasa mzee Sendeka anataka atotoe kesho. Yaani mayai atage leo atotoe kesho, itawezekana jamani? Wabunge tusijidanganye. Tusifikiri kwamba hapo ndo tunamsaidia rais. Kumsaidia rais kwa kuvunja sheria, kumsaidia rais kwa kuvunja bunge, kumsaidia rais kwa kuvunja kanuni itakuwa sio sawa. Sasa hivi maafisa masuhuli wote wako pale, wamekuja kuleta bajeti. Utawahitaje? PSC itawahitaje kwenda kushughulikia mambo yao? Kwa hiyo nilikuwa na shauri sisi wakati tunajadili hukatazwi kuligusa kaka, lakini lazima lifuate ratiba ya kibunge, na likifuata ratiba ya kibunge ndio litakuwa na majibu sahihi ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana, asante sana, naunga mkono hoja.